Bado hauna upendo mpaka umeweza kuwapenda wasiokupenda. Kwa sababu ngoja nikwambie, kupenda wanaokupenda kila mtu anafanya hivyo. Yaani hata mtu ambaye ni mpagani kabisa, yaani mtu ambaye ni muuaji, yaani mtu ambaye ni jambazi, mtu ambaye hajaokoka kabisa, hamjui Mungu kabisa, anaabudu mizimu, na yeye pia ana tabia hiyo hiyo ya kupenda wanaompenda. Ukisoma Luka 6:33 unakuja kutofautisha. Wewe ambaye unadhani una upendo, wewe ambaye unadhani una Mungu ambaye ni upendo, lazima wapende wasiokupenda. Yaani kuna watu wao ili akufurahie lazima kuwa kuna kitu fulani kizuri anakipenda kwako. Unamsifia sifia ndo anakupenda. Unampampa 500 200 ndo anakupenda. Au ni watu wasio na upendo. Ukishaona mtu yoyote yule ambaye anataka akupende kwa sababu umetenda wema, kwa sababu unamsifia, kwa sababu hujawahi kwenda kinyume naye, alafu ndo anaonyesha anakupenda, huyo jamaa hana upendo. Kuna siku utajichanganya ndo ataonyesha yeye ni nani. Tunawapenda watu sio kwa sababu wanatupenda. Tunawapenda watu kwa sababu upendo ni amri kuu. Na wewe kama ni mwana wa Mungu lazima ujue, kama wewe ni Mkristo lazima ujue. Umpendi mtu kwa sababu ni Mkristo. Umpendi mtu kwa sababu ni Mpare. Umpendi mtu kwa sababu ni Msukuma. Umpendi mtu kwa sababu ni wa dini fulani. No, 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 no. Upendo hauna hizo limitations. By the way, lazima ujue. Yesu anasema alitununua kutoka katika kila kabila, kila taifa, kila jamaa, kila lugha. Kwa maana nyingine dini hazipo. Dini tu ni mipango ya watu. Yaani kwa maana nyingine huyu Yesu alituweka sehemu moja. Hatuna kabila, hatuna taifa, hatuna chochote. Taifa letu ni moja, taifa teule la Mungu. Kabila letu ni moja, taifa ni moja, kabila ni moja, jamaa wa aina moja, ubatizo mmoja, imani moja. Haleluya. So lazima ufike mahali uelewe. Kisha anza kuwaweka watu kwenye makundi makundi. Oh, mimi unajua wa pale na sitaki kuolewa na mtu fulani. Niliona ushuhuda mmoja anasema yeye hataki kuolewa na Wasukuma, anataka kuolewa na Mpare. Hiyo ni tafsiri ya mtu asiye na upendo. Okay? Yes. Ukishaanza kuwabagua watu kwa makabila, kwa hiki na hiki, maana yake utaanza kuwapenda kwa sababu ya kitu walichonacho, na huo sio upendo wa Mungu aliyetuumba. Ukiona dini fulani inasema watu fulani ni wa kuua, hiyo dini asili yake sio upendo. Kumbuka Mungu ni upendo. So dini yoyote ambayo asili yake sio upendo haijatoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Ukiona dini fulani nasema huwa watu wa dini fulani au watu wa dini fulani ni wa kuchinja, watu wa namna fulani. Okay, sawa, kuna mipaka ipo, lakini sio kwenye uovu kama huo.